Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunauweka na chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe lingine la 28. Unafahamu Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama zao 48 wakimwacha mpinzani wao Simba Sport Club kwa jumla ya alama 11. Sasa hivi Yanga wanahakikisha kwa kila mchezo ambao wanakwenda kuucheza basi wanaweza kuondoka na point ili kuweza kujihakikishia kuweza kutoa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara ambalo wamelikosa takriban kama misimu minne mfululizo. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kuna nyota wa Yanga ambao waweza kujiunga, kuna wengine ambao sasa hivi mikataba yao inaelekea ukingoni pale mwisho wa msimu huu, basi kuna wengine wataweza kuondoka kama Yanga isipoweza kuongeza mkataba, na wengine wataendelea kubaki, na kama wakigoma basi wataondoka wenyewe kama wenyewe walivyotaka. Sasa kuna nyota baadhi ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, miongoni mwao unazungumzia beki kisiki wa klabu ya Young African, beki namba 5. Hapa nazungumzia Bakari Nondo MWAMNYETO, mchezaji raia wa Tanzania kabisa. Huyu unaambiwa mambo si mambo, mambo yameweza kubuma huko. Hii ni baada ya unaambiwa Bakari Nondo MWAMNYETO kuweza kuwadindia. Hapa anazungumzia viongozi wa klabu ya Young African. Unaambiwa mpaka sasa klabu ya Yanga inajitahidi kuzungumza na beki kisiki wa klabu hiyo nahodha Bakari Nondo MWAMNYETO kwa ajili ya kumuongeza mkataba mpya ambao mkataba wa awali utamalizika mwisho wa msimu huu. Taarifa za ndani kabisa kutoka kwenye klabu ya Yanga ni kwamba mpaka sasa Bakari MWAMNYETO hajawa tayari kuweza kuongeza mkataba mpya kutokana na ofa mbalimbali kumrazi ambazo amezipata nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, huku akiwa anafikiri ni sehemu gani muhimu kwake msimu ujao. Bakari amepokea ofa mbili kutoka ndani ya Tanzania, moja kwanza kabisa ambao zimeweza kumpa ofa, hapa nazungumzia timu ni pamoja na Simba pamoja na Azam FC ndo ameweza kuonesha nia kuweza kumtaka ama kuweza kuwania saini ya mchezaji huyo. Ule unaambiwa Simba Sport Club ndio ambao wanaonekana kuwa wababe zaidi kutokana na fedha ambazo wamezitoa pamoja na mshahara ambao wamemuahidi ni tofauti kabisa na ule ambao anapokea Yanga na ule ambao ameahidiwa na klabu ya Azam FC. Simba wanatafuta mbeki kwa sababu wanajua safu yao ushambuliaji ya ulinzi imekuwa ikiendelea kulegalega na mabeki wamekuwa wakiweza kuwa wanakata moto dakika za mapema hivi, hususan mabeki wa kati pale. Ndio maana unaambia kwamba Simba wameweza kuweka kibindoni fedha ili kuweza kupata saini ya mchezaji huyo. Hivyo kuna dalili za MWAMNYETO kukubali moja kwa Moja kujiunga na Simba Sports Club ambayo inataka kumfanya kuwa mrithi wa, hapa nazungumzia Joash Onyango ambaye amekuwa akiweza kutishia kuweza kuondoka kuelekea Orlando Pirates. Vile vile unaambiwa mpaka sasa tayari ameshaanza kuweza kuona namna kuweza kujuana wachezaji wenzie wa pale nini, kama vile mawasiliano yameanza, na hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuzungumza, amesema kwamba kama Yanga wasipoweza kufikia maamuzi ya kile ambacho tumekubaliana, basi mimi nitaweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Simba wako tayari kuweza kunisajili na kunipatia kile ambacho niko tayari kukipata. Kwa hiyo nategemea kuweza kusikiliza uongozi wangu wa Yanga kwa sababu mimi bado ni mchezaji wa Yanga. Unaona bana alichokisema Bakari Nondo Mwamnyeto kuhusiana na yeye kuondoka. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.